Ya, kwa majina naitwa Gelbo Shaban Heri, ni CEO wa Fountain Gate Sports Academy. Leo tunayo furaha kubwa kumpokea kijana wetu, captain wetu wa zamani ambaye alikuwa hapa katika kituo chetu cha Fountain Gate Sports Academy, lakini baadaye akapata opportunity ya kwenda kuendelezwa nje ya mipaka ya Tanzania kama ambavyo tumekuwa tunafanya kwa vijana wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwamba katika msimu huu wa sikukuu basi amepata wasaa kurudi nyumbani kuja kusalimia familia, lakini pia kuweza kusalimia wenzake. Kwa kijana huyu ni Jafari Mwanyemba ambaye mtakumbuka kwamba mwaka mmoja uliopita tuliweza kumwaga hapa akiwa anaenda pale nchini Mali, ambapo akiwa kule alijumuika katika kituo cha ABM Foot cha pale Mali, ambapo pale kuna program maalum ya kuendeleza vijana na vijana hao wanaandaliwa kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yao makubwa. Hii programu inaendeshwa na wenzetu wa Sports Republic ambao tumekuwa na mahusiano nao mazuri. Programu hii ni endelevu. Ameenda kama nilivyokuambia kwamba wapo katika kituo maalum cha ABM Foot pale Mali, na baada ya kuwa pale, maana yake mchujo unaendelea kufanyika, lakini pia wale ambao wanafanya vizuri wanaandaliwa na kupewa hizo opportunities za kwenda kucheza katika timu mbili ambazo hawa jamaa wanazisimamia.
Jina naitwa Jafari Mohamed Mwanyemba, ni mchezaji wa zamani wa Fountain Gate Sports Academy, na kwa sasa Fountain Gate imefanya mimi mpaka kupata opportunity kwenda kucheza nje ya bara Tanzania. Kwa hiyo mimi najivunia Fountain Gate kwa sasa wamebaki wachezaji kama foreigners. Nikisema foreigners ni kama yani watu wanatokea mabara tofauti tofauti, tofauti na pale pale Mali. Tumebakia kama 16, ambao 16 nikitoa watatu hapo, watatu ni kama wadogo wadogo wadogo, yani umri miaka 18, ila waliobakia kidogo kuanzia miaka 16 kupanda juu. Kwa hiyo ni kama 13 tumebaki ambao tunaweza kuendeleza, ila wengi wao ni pale pale nchini kwao Mali ndio wamebaki. Kwa hiyo tumepata wasaa kupewa likizo kuja kusalimia ndugu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu kwa almost 2 weeks. Sasa naiona kwa sababu ukija kuangalia fursa huwezi kupata tu utoke hapo uende kuanzisha, unaanza kwanza chini, professional chini ndio unapanda. Kwa hiyo Mungu akijalia nitaanza chini kwanza timu zao, kama nitapata nafasi nitaingia, alafu nitapambana, ndio nitaanza kupanda juu juu mpaka huko kwenye hizo vilabu.